Halo.
Meneja Chopa,
Eh,
habari yako bana?
salama.
Samahani kwa usumbufu
Ndio.
bana. Mi ni mwandishi wa habari.
Mm.
Nilikuwa nataka kuuliza kidogo kuhusiana na tumeona bango la Harmonize hapo.
Ah, achana nayo mambo ya bango, achana nayo, si hayatuhusu, hatujui hilo bango.
Okay.
Achana nayo kabisa.
Basi sawa, tunashukuru sana. Yes, hii ni JS Talk na always tunafanya kuzungumza na watu. Nikukumbushe kusubscribe lakini pia kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter. Na umesikiliza vizuri simu ambayo nimezungumza na meneja wa Harmonize ambaye anafahamika kama Chopa, ameweza kutupa details kwa sababu tumekuwa tukijiuliza Harmonize anamwekaje Kajala bila taarifa labda kwa Kajala na vitu kama hivyo. Ni maswali ambayo wengi walikuwa wanajiuliza pia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, and of course wengi wameamini kwamba Harmonize na Kajala wamerudiana kutokana na kile ambacho kimeonekana kwenye mitandao ya kijamii. Chopa amesema wao hawahusiki na hili bango. Sasa ni nani ambaye anahusika? Harmonize hahusiki, Kajala ndo anahusika. Hii ni JS Talk na tunatamani tufahamu pia maoni yako kupitia sehemu ya comment. Unaweza ukatuambia kile ambacho wewe unawaza. Je, ni kiki ambazo zimekuwa zikiendelea kutengenezwa, yani ni mwendelezo wa kiki au kuna kitu gani kingine? Ni bango kubwa sana na nimejaribu kufuatilia gharama za hilo bango bwana. Kwa maeneo ambayo lipo, hilo bango lipo maeneo ya Kinondoni. Kwa wakazi wa Dar es Salaam watakuwa wanafahamu, lakini kama wewe sio mkazi wa Dar es Salaam unaweza kumuuliza tu. Kinondoni ni sehemu ambayo kwanza population ya watu ni kubwa, lakini pia movement za magari, kuna foleni. Kwa hiyo wakati tunafuatilia takwimu za bango ambalo liliwekwa na mrembo Zamaradi, tuliweza kufahamisha kwamba bango likikaa maeneo ya mjini linakuwa lina bei kubwa, na lile la Zamaradi lilikuwa lina gharimu kama zaidi ya milioni 6-7 hivi, tuliambiwa hivyo. Hasa hili la Harmonize ambalo liko pale tumeambiwa pia kwa sababu lipo Kinondoni linaweza likawa na gharimu zaidi ya milioni 10 hivi, yaani pesa ambayo kidogo ni kubwa kutokana na eneo ambayo lipo, lakini pesa ambayo inaweza ikawa ni gharama kubwa sana kwa mwezi mmoja. Tumeambiwa zaidi ya milioni 10 kutokana na eneo ambalo lipo, kwa sababu kuna population ya watu wengi. Lakini sasa maswali ambayo tunajiuliza ni kwamba Harmonize hahusiki. Na kama Harmonize hahusiki, ni nani ambaye anaweza akatoa pesa zote hizo ambazo tunaweza tukasema labda hizo zaidi, tufanye basi hata milioni 7. Nani ambaye anaweza akatoa milioni 7? Tufanye basi hata milioni 5. Nani ambaye anaweza akatoa milioni 5 akalipa hapo ili amweke tu Harmonize na Kajala? Ni nani huyo mwenye upendo wa kiasi hicho? Ni Kajala mwenyewe anaweza akafanya hilo jambo? Kajala aweze kutengeneza billboard kubwa kiasi hicho kwa sababu ya mahusiano ya Harmonize? Na tunafahamu Kajala na Harmonize ni watu ambao walishaachana na kila mmoja akawa ameendelea na maisha yake. So hayo ni maswali ambayo wamekuwa wakijiuliza watu wengi sana. Muhusika ni nani? Lakini nikukumbushe tu kipindi ambacho Harmonize alikuwa kwenye mahusiano na Kajala ndio kipindi ambacho alipata endorsement za makampuni mbalimbali ikiwepo benki fulani hivi aliweza kufanya nayo kazi. Basi tujiulize au tuseme ni hiyo benki ambayo imeamua kufanya hayo yote makubwa ambayo imeamua kuyafanya, bado kunakuwa kuna ukakasi. Na kwa sababu tunazungumza kupitia JS Talk, tunaweza tukazungumza pia kupitia sehemu ya comment. Nani huyu ambaye anatengeneza hii kiki iwe kubwa kiasi hichi? Lakini pia nimeiona clip ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ambayo inamuonyesha Harmonize anasema kwamba Kajala inamaanisha hata bango alioni kweli, kwa sababu anafahamu kile ambacho kinaendelea kwenye moyo wake. Hayo ni maswali ambayo unajiuliza, kama Harmonize hahusiki, ni nani ambaye anahusika na kwa nini kaamua kuimba kitu kama hicho? Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vina ukakasi mkubwa sana na wengi wametamani kufahamu, na kila mmoja anakuwa anajiuliza maswali mengi ambayo yanakuwa hayana majibu kutokana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini story kubwa ambayo nimekusogezea hapa ni mazungumzo ambayo nimeyafanya na meneja wa Harmonize ambaye anafahamika kama Chopa. Yeye ameweza kutuambia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa pale Kinondoni, ambapo bango ni kubwa sana la mahusiano lovers, yani wapenzi ambao ni Kajala pamoja na Harmonize, limekuwa ni kubwa na story imekuwa kubwa zaidi kwa sababu Harmonize pia ni msanii ambaye anafuatiliwa na ni msanii pendwa sana, watu wanampenda sana, Watanzania wanampenda kutokana na jinsi ambavyo amekuwa akifanya kazi yake ya muziki na kutokana na jinsi ambavyo amekuwa akiwaburudisha Watanzania wengi. Na kama Ukipata nafasi ya kumshauri Harmonize kuhusiana na mahusiano yake, unaweza kumshauri nini? Kuna usahihi wowote wa Harmonize kurudiana na Kajala? Unaamini katika hilo? Je, ni sahihi kwa Harmonize kurudiana na Kajala au ni sahihi kwa Harmonize kuendelea kutafuta au kutengeneza kiki ambazo zinamhusu Kajala? Kwa sababu tunazungumza hapa, niambie kwenye sehemu ya comment. Itakuwa vizuri zaidi kwa sababu tutaweza kushare, kwa sababu mimi nimekuletea kile ambacho kinakuwa ni kikubwa zaidi kwa Watanzania na kile ambacho wengi wanatamani kufahamu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Story kubwa ni bango la Harmonize, lakini pia tumepata majibu kutoka kwa meneja Chopa, meneja wa Harmonize, ameweza kututhibitishia kwamba wao hawahusiki na hilo bango. Nikwambie tu sehemu sahihi ya kutupata ni hapa Bongo Touch, kusubscribe utakuwa wa kwanza zaidi wa kupata update ambazo sisi tunakuletea kila siku.